Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi hiki chetu cha leo ambacho tunaangazia vitanzandimi na ni gredi ya 6. Kazi hii imetayarishwa, kuandaliwa na kupakuliwa na Ustadhi Kiveku. Ili kupata mengi itabidi umbonyeze subscribe. Ni kazi ya gredi ya 6 na tunaangazia matamshi bora, silabi na vitanzandimi. Bila kubarangamia tunaenda kenye kenye. Kazi ya kutambua, kutamka na kuunda vitanzandimi inaweza kufanywa na mwanafunzi akiwa peke yake, wakiwa wawili wawili au katika kikundi. Tunaanza kwa kutamka silabi kana na sauti nda na nda. Tamka silabi zifuatazo zinazotokana na sauti nda na nda. Tunaanza na sauti nda, nda, nde, di, ndo, du. Alafu kuna nda, nde, ndi, ndo, du. Tambua maneno matano yenye silabi zinazotokana na sauti nda. Umepatiwa hayo yako pale. Na iwapo una mushkili vile natamka maneno haya, mwalimu wako anaweza kukuongoza jinsi ya kutamka kwa njia bora zaidi. Kuna ndoa na mengine ambayo yanaonekana pale. Tambua maneno matano yenye silabi zinazotokana na sauti nda. Kuna ndoa, kuna ndama, kuna mamba. Umepewa ndume, nduma, ndondi, nduma, ndizi na ndondi. Bila shaka jibu liko pale. Kuna ndoa, kuna ndama, kuna ndizi, kuna ndume na ndondi. Tunaenda moja kwa moja vitate vinavyoundwa kutokana na silabi za sauti nda na nda. Tamka vitate vifuatavyo: sauti nda na nda. Kuna ndoa na ndoa, shida na shinda, kondoa na konda, ndaka na ndakaka, ndara ndara, ndama na ndama, ndugu ndugu na mengine mengi. Kuna sauti nda na nda, duni mduni, ndau ndau, mdudu, kuna ndundu na mengine mengi. Kuna ndama na ndama. Kutamka vitanzandimi. Tamka vitanzandimi vifuatavyo vyenye silabi zinazotokana na sauti nda na nda. Nda na nda. Ndari ndani ya darasa ndogo. Nduma ndume ana kondo njema. Kondo ni afya.
Shida za mshindi yule zilididimia aliposhinda mbio hizo. Kondakta anacheza kondiani ndogo. Aliota ndoto akila embe ndodo. Aliota ndoto akila embe ndodo. Ndugu yangu ameingia kwenye ndege na kukaa kwenye ndugu. Ndugu ni mahali ambapo rubani hukaa. Ndume zile zimewekwa kwenye ndoo na ndume yule. Kumbuka ndume ya kwanza ambayo iko na na inamaanisha uchafu unaotokana na mchele. Dudumizi yule mvamia dudu yule. Mtoto aliyemshika ndege ana ndwele ya ndege. Ndwele ni ugonjwa. Wanandondi walinunua ndoti ya kanga. Wanandondi walinunua ndoti ya kanga. Alimvua ndizi alafu akamweka kwenye majani ya ndizi. Ndizi ambaye alivuliwa pale ni samaki. Ilikuwa nduni kuona ndalandala nduni kama hilo. Nduni ya kwanza ilikuwa nduni, inamaanisha jambo ambalo si rahisi kuliona. Dada alitandaza ndugu akakalia na ndugu yake. Alitandaza ndugu akakalia na ndugu yake. Ndugu ambalo lilitandazwa ni aina ya mkeka. Dada yake alipoona mawingu ya kitanda, alitandaza ndugu akakalia na ndugu yake. Kumbuka ndugu ni aina ya mkeka. Baada ya kucheza ndama, dada yake, naam, itilafu kidogo. Baada ya kucheza ndama, dada yake alimpeleka ndama malishoni. Daktari aliponda ndizi vizuri, alindandia ndalandala akaenda kudai ndizi zake. Alimtoa mdudu kwenye ndundu lile kisha akadunduiza maji kwenye ndudu. Kundunduiza ni kuweka kidogo kidogo mpaka ijae. Alirushiwa ndaka alipokuwa amejishikilia kwenye ndakaka. Ndakaka kumbuka, ni mti mtabaa panya hivi kwenye paa la nyumba. Baada ya kuzidarandara ndara zake alimlaza ndagaa kwenye ndango ndefu. Baada ya kuzidaradara ndara zake, kumbuka ndara ni slipa, kundarandara ni kushikashika. Nilipokuhusu nilisikia nduru, ikanibidi ni nduru ili nigundue kilichokuwa kimetokea. Baada ya kumaliza maandalizi walikula mandazi kisha wakayala maandazi. Ndugu yangu alipoumwa na ndundu alimkanyanga mdudu huyo. Kumbuka unapotazama, unapotaja ama kutamka vitanzandimi unaweza kutamka haraka iwezekanavyo ili kujifurahisha na kujiburudisha.
Aliposhinda mandau yale hakuwa na shida, hivyo basi alichukua ndau kisha akaingia kwenye ndau. Mandau ni kitu ambacho kinashindwa baada ya kufanya mchezo. Aliposikia ndudu zile alindundumia kwenye mlango akachukua ndundu lake kisha akamlipa mtwangaji yule ndudu. Akamlipa mtwangaji yule ndundu. Ndundu ni malipo ya mtwangaji. Kunia ni kujipenyeza mahali ambapo kuna nafasi kidogo. Nilipokuwa nikilipa kodi, nilimwona konda kama ng'onda karibu na watoto waliokuwa wakicheza kondwa karibu na konde lao. Konde ni shamba. Kucheza kondwa ni mchezo ambao unarusha mawe kwenye shimo na kuyachukua kuyatoa. Walipofunga ndoa bila ndoa, walichukua ndoana yenye ndoa, wakaingia kwenye ndau, wakaenda kuvua ndagaa. Ni wakati wako sasa mpenzi mtazamaji uweze kuunda vitanzandimi ambavyo vina maana, sio kuunda vitatu, bali ni vitanzandimi vyenye maana. Nachukua nafasi hii ni kushukuru kwa kutazama kipindi hiki na video hii. Tafadhali bonyeza kindunde ambapo kuna subscribe ili kupata mengi. Asante sana.